Muthoni Wakirumba ameweza kufikishwa kwa koti and by the way amepatiwa 24 hours akuje a apologize because kuna maneno ambayo alisema kwa radio ambayo imehusu politician wa Zimmerman na kademi Gen Z kanaitwa Wambui TikToker. Wakirumba alienda kwa radio leo akaweza kusema hivi, nataka usikize venye Wakirumba alisema because hii nayo alichoma. Wakirumba ni beshte yangu, Githaiga ni beshte yangu, Wambui TikToker ni rafiki yangu, but hapa hii vita mmeanza kupigana mapema.
Kenyans.
So ako kadem kameakiusiwa ni aka. So Wakirumba aleo akiwa kwa radio alisema haka kadem kameanza kufanya upoko, ukipenda umalanya, umalanya na MCA wa Zimmerman. Hii story ilianzia jana. Na kwa nini hii story imeanzia jana? Githaiga wa Chai alisema atasimama kiti cha MCA pale Zimmerman. Na chama gani? DCP. Na ni nani anamsupport? Muthoni Wakirumba. Okay. Maybe tutulie kidogo, turudi nyuma kiasi ili muelewe hii story mahali ilianzia. On Friday Wakirumba alikuwa ameleta Babu Owino kwa show. Babu Owino si Mkikuyu, na watu kaa haka kadem na akina Banya na Wakikuyu wengine na kachama fulani inaitangwa Bunge la Githurai walikasirika na Wakirumba kuleta Babu Owino. Kwa nini? Wanasema ya kuwa unatuletea Mjaluo kwa show kwa nini? Sisi tunataka utuletee Mkikuyu. Na mimi nawauliza, ushenzi na ukabila wa Kenya hamjai acha kwa nini? Jamani, mbona mnapinga Babu Owino? You know, I can support anyone who I think so. Na ndio mi huanga nasema, either una support Ruto ama Raila, heshimu sera za mwenzako, wacha kuleta ukabila nyingi. Mimi niko one term bado, nakubali mi ni one term, lakini lazima ni respect wale wengine. So haka kadem chai yake imekunywa kwa national radio. Imagine journalist mzima na ni Wakirumba. Wakirumba alienda akasema akadem ni poko kamenyaganya bibi ya MCA wa Zimmerman ndoa. First of all, wacha niwarudishe nyuma kidogo kabla tusikize hii audio ya leo, niwa explainie. Tuanzie mahali ilianza jana. Kumbuka jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Stori zetu ni za Kiswahili, so usikae mbali. I explain everything. Jana kedo 19 hours ago, Githaiga aliweza kupost hivi: "Aki mimi huletewa chai hadi ya opponent wa Zimmerman, Mr. Kimani Mugo." Akaendelea akasema, akatupostia saa message ambayo ilikuwa inasema, "Mimi naitwa Irene." Sasa ni Githaiga alitumia hii message na ule alikuwa bibi ya MCA wa Zimmerman, because the reason nasema hivyo, huyu dem anaitwa Irene ameandika hapa ati waliachana na MCA wa Zimmerman. Sasa huyo dem alicomplain kwa Githaiga akasema ati MCA wa Zimmerman amekataa kusaidia watoto, reason being nilikataa waendange kwa mpango wake wa kando ambako walikuanga wanaenda on weekend. Akaendelea Githaiga akamuuliza, "Unataka nikusaidie vipi? Ebu niambie." Huyo madam akarudisha saa 7 na dakika 53, "When you are free unaweza nipigia simu and you can tell me to look for you, but leo na kesho nimeshikana, any day from today." Ngoja kwanza ni explain kitu, na hii mtanisamehe because I'm going to explain something ambayo ni emotional kiasi. Mimi nikiwa bwana yako na tuliachana, okay, mi ni ex wako, si ni hivyo? Tulikuwa na watoto na wewe. Kama hawa watoto si spend time na wao, sikai na wao, ni bond. Umeninyima nione watoto, lakini unataka nikutumie child support. Itawezekana? Ah, ah. Mi siwezi saidia kitu ambao sioni.
Yes, watoto ni wangu. Kaa ni wangu nafaa kuspend na wao weekend. It doesn't matter kana kaa na wao ile place niko. Hiyo kwanza nitatetea huyo MCA wa Zimmerman. Niruhusini, niko na chai nyingi nataka kumwaga hapa. Ni mbaya. Hao wote ni marafiki wangu, lakini kuna game wameanza kucheza inaitwa dirty politics. Mimi kama sioni watoto wangu, mbona niendelee kulipa child support? I cannot allow. Reason being, itafika mahali hata wewe utachoka unipeleke kwa koti. Ukinipeleka kwa koti, koti itaamua hivi nikuwe nikipatiana child support ya this amount, na pia koti itaamua pia nikuwe nikiona watoto. Hiyo itakuwa 50-50, itakuwa safi. So we dem ambayo unaitwa Irene, we ni ex ya MCA wa Zimmerman, hii story yako haimake sense, so wacha niitoe kwanza, niipanguze. Githaiga aache kutake advantage ya hiyo story, ana songa nayo mileage. Watu wangu, hii chai ilianza kupikwa jana, na the reason hizo message zilitolewa huko jana venye tu ilifanyika ilikuwa ili wakuje wapige haka kadem kanaitwa TikToker Wambui. Wambui, ulianza juzi content creation, but nitakwambia kitu ingine, usiwahi bishana na ndovu kukunia. Wakirumba ni ndovu, huyo huwezi bishana naye. Mi si na kuadvise kaa best yako, mi na kuadvise tu. Yes, you are right to an extent, but everyone is right. Kila mtu ako right to his entitlement and idea. Lakini Wambui, hata wewe uko na ukabila. We ni Gen Z na uko na ukabila, how comes? Hii mi nitakuambia vizuri kaka kako, penda kila Mkenya hii jamii, wacha kutake side. Kameme pia sio ya nyanyako, you get it? So wewe ulichuku chenye ulifanya, uliingia kwa hii vita ya online, sahii unalia sana. In fact sahii Wambui kanalia, kanasema kataenda kwa koti, but wacha nikuambie, Babu Owino hata akiingia kwa hiyo kesi yako ni kidogo sana, anaweza fanya mambo yako haraka faster. Kitu ingine, Wakirumba ni mtu ambaye yako level ingine tofauti, huwezi ingia. Ni kama sasa mimi niingie nianza kutusi mtu kaa president. Ah, my guy, kuna levels. Heshimu hiyo levels, heshimu hiyo level tafadhali. Okay, tuache kuwa emotional, turudi mahali hii story ilianza. So today, wacha tuanzie mahali Eunice Wambui aliweza kuchokoza Baby T, because tusipoanza mahali vita ilianzia, ay, hata sisi tutapotea surely, tutapotea. Na hiyo lazima niwaambie tu venye iko. Kwani nishablokiwa? Ni kama Eunice ashani block gang, yeah? Ni kama ashani block because naangalia,
Mwe kairitu.
Ngoja nione tapata. So wenye hawasikii Kikuyu nitawa explainia ni hii amesema.
Ũhoro wa Babu Owino kũrĩa Kameme. Fool me once and that is on you. Fool me twice and that is on me. Strategy ĩno ya kũhaka Mũgĩkũyũ maguta to gwĩ kĩndũ kĩrĩa ũrenda nĩ tũmĩonete na ti rĩa mbere, and we know how it ends. Hatujasema alifanya vibaya. Actually, we are very grateful nĩ athire kũu na ateithania na school fees. But does that mean aciari arĩa othe me Embakasi kũu MP tũngĩthiĩ kũu aciari acio othe nĩ marĩhĩte school fees? Yeah? Kamũbango gaka inyuĩ mũtirona ũrĩa mama biũ biũ must go okire akĩmũhaka maguta, akĩmũhaka maguta, akĩmũhaka maguta, mũkĩmũthura nĩguo mũtirona mũgĩkuo wana, eh?
I know anyone who is of contrary opinion moko muhura tondu the host is your favorite, but that
Ngoja kwanza nisimamie hapo ni explain. So, haka kadem kanaitwa Wamboi, wacha hivyo kanaria. Kalitokelezea na pointi nzuri, kanasema angalieni ni nani munaletwa ili muwachague. But haka kadem najuanga huanga kana support Gakuya, na tunajua ukicompare Gakuya ni MP wa Embakasi ni North ama something to do ni wa Embakasi pia. Tukiangalia tu compare kati ya Embakasi ya Gakuya na Embakasi ya Babu, nani amefanya kazi? Utakuja kuona ni Babu Owino. But wewe unasema Gakuya anafaa apatiwe hii kazi because ni Mkikuyu. It doesn't matter uko kabila gani, as long as you are not delivering anything, wewe ni bure bure bilashi. Hii nitakuambia free of charge. It doesn't matter. Haka kadem kunasemekana kamelipwa, allegedly kamelipwa na Gakuya ili kuenda kuuza sera zako. Pia kuna bunge la Githurai limelipwa na limetusiwa. Hey, leo Muthoni nikaa alikuwa ameweka gear 5. Alikuwa anaingia studio hiyo akameme anageuzanisha meza haraka fasta. Anasema na hiyo bunge ya wananchi ya Githurai wamekuja sana, wanachoma sana. Nataka msikize nini hiyo bunge. So my guys, ndo hii.
Ni bunge la wananchi Githurai. Wakirumba gĩtagwo Wanjohi gĩtaigua nĩ watwarĩrĩra harĩa Kameme. Ona ĩtagwo Kameme, ĩtagwo bunge la Mucene. Bunge la Mucene.
So hawa wawili wamepigwa sana kwa redio leo, wakiambiwa kazi yao ni kuzungusha moshene na wanakunywanga pombe, hawana akili na hawana information wanaleta. So wacha niseme hivi, Wakirumba, yes, ulikuwa kwa radio but surely journalist huanga ana behave hivyo. Hiyo haikuwa free and fair. Kama ungekuwa unafanya kazi in a responsible media house, ungesuspendiwa. In fact, naweza sema Kameme, especially Kameme, Kameme ni kaa inakuwa level yake tofauti na venye media inafaa kubehave. Hizi za corporate. Kameme huanga ina behave as a podcast. Hiyo ni kitu sijui, lakini Kameme wanasema ni radio, but Kameme I think ni podcast. Podcast you can say anything, you are free to talk anything, but on radio kuna maneno huwezi sema on air, kaa kuita watu malanya, yani poko, ukuje useme yeye ni malaya, huwezi sema on radio, but hawa wanaitana. Hawa wamekuja wakasema sijui kale kamama, huwezi demean anyone useme kamama kamokorino kana kunywa po, huwezi tumia jina ka. But hapa iko level yake ni podcast na tutaelewa. Okay, Wakirumba tunampenda because ana support ile side, but ni vizuri kuambiana ukweli. Ile maneno ambayo aliweza kutamka on radio today si poa, na wacha tusikie hawa wamesema nini.
Na kamũndũ karĩa getagwo nĩ cibũ wa Themba. Reke ngwĩre Wakirumba, nĩ ndaigua uga atĩ nĩ tũingagĩrĩra ũhoro ũrĩa waheanire school fees. Nwanyita na tũkaingĩrĩra kambuni ya Kabagara. Nyambe ngũmenyithie kĩndũ kĩa mbere, kambuni ya Kabagara yumĩte gwitũ na ndingĩmĩhũra. Ndamĩrire tigane na caitani ũrĩa wa bypass nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrĩa indo, products cia Kabagara.
Wanjie kũrĩa.
Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgũraga kĩndũ 200 na gĩgakorwo ciringi 10 irathiĩ kũrugĩra ngoma.
Tũtingĩtĩkĩra.
Tũtingĩtĩkĩra. Koguo hau rĩ, hau nĩ wahĩtia, hau twambe twĩkĩre X. Ithuĩ tũtihũranaga na Kabagara na matigana na ngoma ĩyo rĩ, andũ nĩ mathiĩ na mbere kũrĩa products cia Kabagara. Nĩ tũiguanĩra hau.
Watu wangu tuharakishe, sitaki time tupite haraka faster. Turudi pale kwa page yangu ambapo nimeweza kupost video ya Wakirumba. Si niliwaambia mutufollow, mutufollow, mutufollow because mambo ni mbaya.
Anga Wangũi wa Mũciria wa anga Wangũi wa Mũciria anga wa Eunice anga wa Gagathiĩ gakauga ciana nĩ irĩhirwo bithi anga nene ciaku. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, mũtumia wa MCA kanĩga nĩ ga side chick onako nĩ karaingĩrire kambuni-inĩ icio. Mũtumia wa MCA ũmwe wa Nairobi agoka haha akandũmĩra nginya mbica, nginya message ũrĩa karamũruma. Kaoire mũthuri, mũtumia auga ndagwĩtĩkĩra side chick. Mũthuri
Ningetaka kusimamisha kitu hapo. So Wakirumba ametumiwa messages na huyo bibi wa MCA wa Zimmerman, yani ex wa MCA wa Zimmerman. Umesikia hapo? But si Githaiga alituambia ni yeye alitumiwa hizo messages. It cannot be ati huyo dem anatumia message Wakirumba ama na hapo anatumia Githaiga. Mumeamini kitu moja ambao nimeishi kuambia. Ukiona Githaiga mahali yako chenye ana pressurize, jua ni Wakirumba amemtuma. Ni mabeste wangu, yes, but chai lazima tuikunywe. I love all of them because kila mtu ako na side yake, na hii ni beautiful to watch. Ukisikia Githaiga akitusiana, anatusiana on behalf of nani? Aha. Time ya siasa imefika wa Kenya. Zile drama tutazipata hii. Umesikia jana Gachagua akiambia Ruto venye amekonda hadi masikio inaonekana. Alafu leo nikasikia Ruto tena akiambia ati Matiang'i ati wewe umenona masikio sijui inatoshana na nini, karibu kichwa itapasuka, tumbo sijui inakaa kaa ya chura. Hai. Yaani ikifika hadi president ameanza matusking, matusking. Ai. Hii Kenya tunaenda correct. Hii Kenya hatuendi proper. Leo yani hiyo pressure imekuwa mob. Na kaa watu wanataka kupigana, si wapigane tu baada ya kushinda wakileta hizi. Wacha wanyorosane. Wanyorosane sio mbaya. But tuendelee na hii video.
Ndarĩhaga bithi mu MCA, ndarĩhaga bithi ya ciana, ndainũkaga. Anga ndĩreciria mũthuri ũcio nĩwe ũkoyaga video gagekũkũ online na gatira ciana cia mũthuri ũcio koete itirarĩhwo bithi, gatirenda arĩa megũkũ tũmarĩhĩre, ona aranjũragia kana nĩ twatigia mbia tũrĩhĩre a mũtumia ũcio. Rĩu rĩ, kau nako nĩ ndĩrakera atĩrĩ, tondũ no kairĩtu kanini nĩ tũmarekagĩrĩria makainũka. Na ndũkoe thimũ ya mũthuri ũcio ũrume mũtumia ũcio. Tiga kũrumana.
Please, iganĩra tu hau wĩigĩtwo. Reke kũrĩa kĩrĩa mũciĩ maikare na thayũ.
Nĩwanyita side chick ikoya thimũ ya MCA ĩkaruma mũtumia Agacoka rĩu akarekondwo Wakirumba ararehire mũjaruo marĩhe bithi na nginya cia mũthuri ũcio ũrakũhe data ndũrenda cithomithio, itirathomithio.
wa mbũri.
Yes.
Akagiria MC athomithie ciana cia mũtumia.
Amũhingĩire kũu muoyaga video ndainũkaga.
Kana nĩ gũkorogerwo.
Handũ ĩyo.
So nitasoma hapa venye tu imeandikwa hapa. Kama unataka kufuatilia hii story, ingia kwenye Facebook page ya Eve Media Kenya, lakini kama huna time, wacha nikusomee. So Wakirumba is fighting back a Gen Z who purportedly said he is endorsing Babu Owino instead of Kikuyu candidate. Wambui, kwanza wewe unalalanga na MCA wa Zimmerman, wacha upuzi ya kutumiwa na wanasiasa. Najua sasa hivi umelipwa ili ulete propaganda online, alafu unaambia watu wasikule unga ambao huanga tuna advertise hapa Kameme. Shame on you. Hey. Naye Wambui ali fight back, so wacha niwaekee that particular message.
Tuke haha hangĩ.
Okay, kidogo kidogo kidogo, watu wangu, kametokelezea kakilialia, na niona watu wa hiyo village yao wanaambia Wambui, Wambui, si tunakujua unaishingi na mamako, how comes unaambia unakanga na MCA? So hapo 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 nani alidanganya? Tusidanganyane, akataka kaika. Kuna mtu by then nilisikianga akisema kana wakingi na Shege Majuice. So Shege Majuice tunaweza sema ameka sponsor, tunaweza sema hata ule wa Embakasi hiyo ingine Gakuya amemsponsor. Sikiza. Sikiza.
Ndona mũnitagĩte gũkũ guothe, I'm trending ya Na normally ndiendete gucokeria andũ a cai because I don't like chai, I don't like defending myself, but as it is, ndĩrenda o kuga tu my family is concerned because naishi na wazazi, koguo aciari nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ njigĩte ndĩmũigĩte kũ, tondũ ngĩikaraga nao, nyumaga rũcinĩ kwa mami, nĩoĩ harĩa ndutaga wĩra, na njinũkaga hwainĩ kwa mami. Koguo mami ararigwo mũndũrũme ũyũ njigĩte rĩ, njigĩte kũ? And now that comes to the point that I do not care who you know, I do not care how many rooms you have been into. Lakini going to sit on a national radio kuhenania, gwĩka character assassination because people chose to question how you do these things. Mathaa nĩ 24, mbica, video, evidence ya kũrĩa njigĩte mũndũrũme ũcio. And if you can, ndĩ haha Rongai, njikaraga na mami, mũtũme mũndũ oke arute mũndũrũme ũcio haha, yeah? Hata kama gũtirĩ mũtumia ũngĩ kana mũirĩtu ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩaria kĩrĩma gĩkĩ gĩothe, we should not be having dissenting voices because you are going to do character assassination, yeah? So turns out cai ũyũ tũtũraga tũnyuaga is unverified lies. And again, if you are truly true in what you are doing, you would answer the question instead of attacking. Nĩ ndĩrakũhete gĩtĩo mũno, nĩ ndĩrathikagĩrĩria cai mũno, and sometimes I believed some of these things you people said, but today andũ arĩa manjĩ, they are concerned, maroria atĩrĩrĩ, tondũ ũikaraga kwa mamu wanyu rĩ, na tondũ harĩa ũrutaga wĩra ona kwĩ hĩndĩ mamu wanyu okaga agatinda hau rĩ, mũndũrũme ũyũ wĩigĩte kũ? That is what I want to know. I want proof. I just want proof. Na nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ because a media house should not be sitting down and telling unverified lies on people characters in as.